Sijavaa chupi, maana nimemaliza kujipaka mafuta sasa hivi, naenda kufira na muda si mrefu. Nimevaa hivi jamani.
Hebu mbele tuone.
JB niache. Lady, lady. Tap tap the screen, guys. Ngoja sasa nikwambie. Ngoja nikwambie the reason why but Mungu alikuwa ananiombea siku ile nikiwa na ringtone. Mimi JB, mimi sikudanganyi. Mwanaume akinifira vizuri alafu tuachane, nikinywa tu pombe zinashuka chini namkumbuka. Sasa huyo mwanaume, tatizo la mimi na yeye, alisema kwa nini nilimuexpose. Mimi siku hiyo nasema jamani, mbona namuhitaji, nikajaribu kumwomba msamaha, nasema sikusamee. Sasa alichokifanya akanipigia video akanionyesha mboo. Si mimi nikafungua live nikaanza kulia. Sasa Bukuka ananiambia yani, kaka, huoni aibu? Unalia mboo hadi unataja ati mimi siwezi lala, siwezi sijui, siwezi survive. Sasa nikamwambia dada, basi na mimi naomba niombee nitulie nipate usingizi. Yaani nakwambia JB, kuna mboo ikiingia mkunduni ni kama inakuachia alama. Kuna wanaume kama watano siwezi sahau maisha yangu hadi nitakapomuona mwanandani.
Kwa hivyo unapenda kubwa?
Ile ambayo ikiingia inajaa mkunduni, unasikia kama ni nani ume.
Hivi karibuni tunaanza no, by then napeananga diapers Richi. Naona nikikuweka kwa laini.
Mimi nivae diaper siwezi. Mi hata chupi si unaona sijavaa chupi.
But I got you. Tukifika hiyo nikikuweka kwa laini.
Mimi nivae diaper siwezi. Mi hata chupi si unaona sijavaa chupi.
But I got you. Tukifika hiyo time I got you. Yani ati nguo inajaa mkunduni.
Mimi si Unasikia mbo, na ndio maana unaona ukienda kwenye kabila, mfano kama Kenya. Kenya kuna kabila siwezi filana nazo. Kabila za Kenya ambazo naweza filana nazo, Mkisii, Mluhya, wale wa Kikuyu kutoka Murang'a, Mkikuyu wa Kimende siwezi, alafu mtu mwingine ambaye naweza filana naye Mdigo kutoka Kenya. Ile mboo
Wadigo nasikiaga ni mambo bad.
yani ile mboo ikiingia unasikia kama unachanika, halafu unamuomba maji, unamuomba huruma, unamwambia unaanza kuhangaika.
Ati unasikia ni kama unachanika. Unamwambia niue, si shida yangu.
Yani ni kwa sababu ni kwa sababu hapa nafikiri hawezi kuruhusu nionyeshe. Ningekuonyesha ya huyu mwanaume ambaye niko naye ana inchi 15 na yote inaingia mpaka nasikia makende ananigusa. Yeah.
Sitakuvunja spinal cord siku moja. Hmm? Juu mwanamke ikiwa refu sana unasikia hapa kwa lower abdomen. Sasa mwanaume na imagine kwa mkundu.
Mimi mwenyewe hapo Mimi mwenyewe hapo napasikia kwanza nikilazwa kifo cha mende ama nikimpatia la kususa baba na kura mwana na nyonya, unapandishiwa mguu mmoja unagusa kidevuni, halafu mwingine unaambiwa ushushe chini, halafu mwanaume anachukua mguu wake anaufanya hivi X, mboi inaingia mpaka unasikia mapumbu yale yanagusa mlango wa mkundu.
Sinafika kwa spinal cord.
Mrembo tena niache.
Aki Richie. But why are you like this? Aki mbona uko hivi Richie?
It's my hobby, baby. It's my therapy. Nothing can give me happiness without mjegeje.
Kwani unatombwanga kila siku?
Mimi, mimi, mimi nikipewa kwamba choose two things, go back to Tanzania, stay in America without mboo, nitamwambia I'm ready to go.
To Tanzania.
Ready to go. Absolutely. I can go back to my country.
E, nyege ni kama za Mwiti. By then nilisikia Mwiti akiwa na nyege anaweza hata kukupiga. Ukikataa kumtomba. Unajua yeye anakuwaga yeye ndiye anabaia wale vijana, yeye ndiye anawatreat, yeye ndiye daddy. Yeye ndiye yeye ndiye sugar daddy, lakini kitandani yeye ndiye mami.
Wewe uliona, ngoja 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 wewe unajua historia, ngoja nikwambie. Unajua historia yake ya kupigwa chupa kwenye nani jicho?
Ah, hebu tuambie.
Nani Owange alikuwa ametongoza rafiki yangu. Huyo rafiki yangu akaenda kufirana na Owange. Sasa huyo rafiki yangu akajisahau.
Akamwambia Mwiti, Mwiti akaenda kwenye tukio mpaka choo zilivunjwa, choo zilivunjwa. Mwiti alivunja mpaka kabati, Owange ndo akapiga chupa,
Nasikia TV alivunja ndiye alipigwa hivyo.
Alivunja kidogo na ilimchukua muda.
Ya Mwiti akiwa na nyege guys. Nasikia kwani tuliwachezea videos kutoka kwa ule chali.
JJ amekuchamba na kuomba. Mimi sitaki vita ya Mwiti
Nasikia anaweza kukupiga. Unajua anakuwa kwanza anakuthreaten na anakuambia anakurudisha. Akiwa na nyega anakuwaga crazy.
kwanza na kufukuza usiku saa 8.
Yes, na nasikia kwanza ule nani?
Muulize Crazy Tari, Crazy Tari alifukuzwa saa 8.
Rosia alikuwa anaibuta anasema kinakuwaga na nyege kama kuku.
Crazy Tari alifukuzwa saa 8 usiku.
Nani huyo?
Crazy Tari. Mwiti alimfukuza saa 8 usiku.
Yes. Eh, Crazy Tali alikataa kumdinya ama?
Yaani walienda Mombasa pamoja. Hasa walivyoenda Mombasa pamoja, akawa anaguswa na mtu mwingine. Crazy Tari akasikia wivu. Waliporudi nyumbani, akamwambia nataka mama.
Nani alisikia, nani aliguzwa na nani? Crazy aliguzwa na mtu mwingine Mwiti
Mwiti aliguswa na mwanaume mwingine. Crazy Tari,
Usiniambie Crazy Tali alikuwa into it.
yes, akasikia wivu. So aliposikia wivu, aliporudi nyumbani, akamwambia mimi nalala kwenye kiti. Alimwambia hapa kwangu utaondoka. Watu walichanga pesa hapa za kumrudisha kijijini saa 8 usiku.
Nakumbuka.
Yeah.
Hainduta, nakumbuka.
Mhm.
Lakini si kwa kina Crazy ni Mombasa, cause hata Soshi akienda walimit na Crazy Tali na kumwongelesha nani akasikia vibaya Mwiti.
Walikuwa wametoka wakarudi, walikuwa wametoka wakarudi Marekani, ati Marekani wakarudi Nairobi. Alichangishiwa nauli ya kurudi nyumbani saa 8 usiku. Aliambiwa huwezi lala kwangu kama hutanipatia ndoa.
We. Ati kama utanipea nini?
Mhm. Tendo la ndoa.
Au mnaitaga nini kudinyana tendo la ndoa?
Mimi ni kama ukitaka nikuchukie mwanaume, nionyeshe mboa halafu siniingie. We ni adui hata nakublock.
Kwa hivyo Big Daddy vile anaonyesha nanga, unajua Big Daddy nasikia kupigia simu anaiflash. Kwa hivyo akiflash mnachukiana.
Yeah. Na block na na block hadi nasahau.
Unapendaga Big Daddy? Nasikia ana flashigi mbo. Hmm?
Na block hadi nasahau. Mimi nione mboo inatoa ukonda, nianze kutetemeka. Maana mimi nikiona mboo nasikia kama niko natetemeka, nasikia ni kama ushai kuchukua pini ushai kuchukua pini unaijua, masindano ile ya kushonea nguo ya kufumia shuka, ukawa unajidunga nayo, ama wanavyopimaga mifupa ya miguu, wanachukua kitu kama nyundo hospitali.
Nashikwa na kifafa.
Ah, hivi vile ndo nasikiaga, nasikia kama naruka, nasikia kama nadondoka, nasikia kama nafanya hivi, alafu ache kunidinya. Wewe ni adui hadi siwezi kusahau. Ni kama ukimnyima mtu ambaye ako na ujauzito ambao bado haujatoa kwenye damu, umunyime kitu na amekiona amekipenda, nakwambia naomba hata kidogo niume. Yo, mirichi yo, unablokiwa. Kwa nafikiri hawa wanaume nagombana nao hapa kila siku ni nini? Tatizo ni hivyo, wenyewe wakiona mkundu wangu wanautakaga.
Hebu nikuulize Richi, unakwaga mtu wa mafetish. What is the and if yes, what is the craziest thing you've ever done?
The great thing ambayo nimesha kufanya nikiwa na mwanaume mwanamke,
Mwanaume. Ah, okay, anza na mwanaume.
okay, ni wakati mwanaume nilimkosea, then nikamwambia, nikachukua pensi ile ya kutoa meno, nikamwambia naomba kwenye sehemu ya mwili wangu nipe alama, ndo uone ni ishara ya upendo wangu kwako, ambayo itakaa hadi itakapofariki. Nikaleta pensi, mwanaume akalia na mimi nikalia, hapa kanifia hiyo,
Alikubali kukupea alama?
Alikata, alilia
Haleluya. Kama ishara ya mapenzi.
after nimeleta hiyo nani, alilia, alitoa machozi, yeah.
Unafikiria alikuwa analilishwa na nini?
Mi sijui kwa sababu alilia na mimi nikalia. Baadaye akaniambia wewe ni mke wangu tu, hakuna kitakachotutenganisha. Na mimi ndo mkorofi kwenye mapenzi, sijawahi kuachwa, mimi ndo naacha kwanza, sipendi. Alafu kingine ambacho niliwahi kufanya na najutia, hakiwezi rudia, ni wakati nimechukua boyfriend wangu nikamwambia tukafanye threesome.
Na rafiki yangu yeye akaanza na mimi. Sasa kwa rafiki yangu alivyokuwa anajiliza, niliona kama amempendelea, amemtoba vizuri kuliko mimi. Yo, nakwambia gari niliwasha hadi nilipewa tiketi. Niliwasha gari nikamwacha hapo. Niliona maana alivyokuwa analia anabinuka binuka.
Alikwama kwa rafiki yako zaidi.
Eh, unajua nilikuwa mimi naonaga threesome zinafanyika group ama tunaita Kiswahili chetu mtungo.
Guys, send heart miss guys.
Unaona, mimi nikamwambia bibi, sasa inabidi uanze na mimi.
Eh.
Hasa alipochomeka mbao kwa rafiki yangu, rafiki yangu alikuwa anajibinua binua, anasema jamani, sijawahi kuona mbao kama hii. Hasa nikaona, nikasema jamani, mimi ndio nimempeleka, nikisema nifanye vurugu.